Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Hanang', na kushukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Na umeifanya kazi hii ni kutokana na wewe kuendelea kutii maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tunatambua Mheshimiwa Rais alikupa maelekezo hayo na wewe ukatimiza wajibu wako kwa kushirikiana na kamati ya usalama pamoja na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani wote ambao walishiriki ndani ya kikao hicho. Na naamini leo hii vijana hawa wa Nafe Technology ni miongoni mwa vijana ambao wataweka historia kubwa siku ya leo ndani ya wilaya hii. Naomba wapigieni makofi mingi sana. Na nasema hivyo kwa sababu watakuwa ni miongoni mwa vijana waliotii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo hii Daktari Samia ametuletea fedha nyingi sana katika halmashauri yetu, na halmashauri imetenga fedha nyingi sana. Wakati dada yetu wa kikundi, katibu wa kikundi hapa anasoma taarifa, nilikuwa namsikiliza kwa kina. Amesema kwamba leo hii halmashauri ya wilaya hii imewapatia zaidi ya milioni 20. Naomba wapigieni makofi mingi sana. Ndugu zangu, hii sio fedha ndogo na sio fedha rahisi kupatikana kwake, kwa sababu haya yote yanatokana na nchi yetu ya Tanzania, tunavyoendeleza amani, tunavyoendeleza upendo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia, baada ya kuona watu wengi huko mitaani wanazungumza kwamba hawana ajira, wanazungumza wanataraji kufanya miradi mbalimbali, lakini fedha za kuanzisha miradi hiyo hawana. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi. Niwaombe sana ndugu akina mama, niwaombe sana ndugu vijana, twendeni halmashauri yetu ya Hanang' tukatumie fedha hizo. Mkurugenzi huyu wakati naingia hapa namuuliza, ameniambia kwamba ndugu kiongozi, ndani ya halmashauri fedha tunazo na bajeti ya fedha ya awamu hii tumeshatenga fedha hizo. Sisi tunasubiri vijana waje watumie fedha hizo, sisi tunasubiri kina mama waje watumie fedha hizo, sisi tunasubiri watu wenye mahitaji maalumu waje watumie fedha hizo. Ndugu zangu, hakuna nchi yoyote duniani na Afrika ukitoa Tanzania ambayo inaweza kutoa fedha kwa wananchi wake kama hivyo, na haya ni kutokana na mapenzi ya Daktari Samia. Kwa kipindi hiki cha miaka 4, kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, na nyinyi wananchi wa eneo hili ni mashuhuda. Sitaki kuwauliza katika eneo hili, lakini kuna mahala tutafika tutaanza kuulizana, na kila mwenye macho haambiwi tazama kwa maendeleo, na kila mwenye masikio haambiwi sikia kwa ambayo ameyafanya Daktari Samia. Imani yangu kupitia Mwenge wa Uhuru tutaenda kutimiza wajibu wetu. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini mwisho, kwa kumalizia, niendelee kuwashukuru sana ndugu vijana hawa wa Nafe Technology kwa kuendelea na wao kuunga mkono jitihada za serikali. Leo hii wakati tunakagua ndani humo, tulikuwa tunawauliza hivi, na nyinyi tayari mmeshaingia katika mfumo wa NeST? Kwa kweli wametuambia wameshaingia. Naomba tuwapongeze sana vijana hawa. Na kwa nini nawapongeza kwa kuingia kwenye mfumo wa NeST? Kwa sababu leo hii serikali, huko nyuma ilikuwa tunatumia mfumo wa TANePS, mfumo ambao ni wa kimanunuzi katika taifa letu. Mfumo ule ilikuwa tunatumia sisi Tanzania na wenzetu wa nchi jirani, kwa maana nchi za nje. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia, baada ya kuona miradi mingi haikamiliki kwa haraka, akaona ipo haja kupitia wenzetu wa PPRA kuwaelekeza kuweka mfumo wetu wa kwetu sisi wenyewe ambao unajulikana kwa jina hilo la NeST. Na mfumo huu ndugu zangu, faida zake ni kama zifuatazo. Kwanza, unarahisisha mahitaji. Pili, unatunza siri na taarifa sahihi. Na tatu, lile ambalo unalihitaji kwa uharaka basi unaweza kulipata. Na ndiyo maana leo hii serikali tenda zote ambazo zitapewa taasisi binafsi, vikundi vya wajasiriamali pamoja na mafundi wale wa chini kabisa, wana uwezo wa kujiunga na mfumo huo, kwa sababu serikali leo hii ikitaka kununua kalamu, ikitaka kununua daftari, ikitaka kununua matofali, lazima tuingie kwenye mfumo huo. Halafu kwenye mfumo huo ndio utakutana na vikundi mbalimbali. Sasa vijana hawa kwa vile wamejiunga na mfumo huo, kwa kweli watakuwa ni miongoni mwa vijana wa mfano ambao watakaopata tenda nyingi za serikali ndani ya wilaya hii. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Niwaombe kupitia jukwaa hili wajasiriamali wote wadogo wadogo, wafanyabiashara wote ambao wanahisi sisi tunahitaji tenda mbalimbali kupitia serikali hii, basi twendeni halmashauri tuonane na mkurugenzi, yeye ndiye ambaye atakayetusaidia Juu ya kuweza kutuunga katika mfumo huo ili iwe rahisi kila mmoja wetu aweze kupata kazi mbalimbali za serikali pamoja na zile binafsi ndani ya taifa hili.